Kaburini, pale kaburini alipokalazwa.
Mahali alipolazwa. Nanyi nendeni upesi
Nanyi nendeni upesi
mkawaambia wanafunzi wake, amefufuka katika wafu.
mkawaambie wanafunzi wake amefufuka katika wafu.
Tazama, awatangulia kwenda Galilaya,
Tazama, awatangulia kwenda Galilaya,
ndiko mtakapomuona.
ndiko mtakakomuona.
Haya, nimekwisha waambia.
Haya haya nimekwisha waambia. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Haleluya. Yaani maana yake anaweza akasema nendeni kanisani ndiko mtakakokutana nako. Maana yake siku ile walikutana kule na sisi tunakutanaga kanisani. Haleluya. Kienda kanisani huko ndiko mtakakomuona. Na leo tutamuona. Haleluya. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Haleluya. Haleluya. Niseme nisiseme? Dada yangu mimi aliwahi kunidokeza, dada, okay, kaka, mume wangu anataka kuniacha. Nikasema unasemaje dada? Mume wangu anataka kuniacha. Kaambia haachwi mtu hapo. Dada anambia naomba kaka uniombee dua. Nikasema si hatuombagi dua, tunaomba maombi. Haleluya. Kaambia si hatuombi dua, tunaomba maombi. Haleluya. Kaambia ngoja nikuombee. Kaambia anataka kukuacha. Kaambia haya, piga magoti. Sikiliza hapo, weka hapo kwenye sikio, kwenye simu. Sawa sawa. Baba, kwa jina la Yesu aliye hai, naomba kwa jina la Yesu, hamna kuachwa mtu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, mme wake kule alikopata kamama kengine, kuanzia leo naruhusu ngumi kwa jina la Yesu. Pigwa kungumi, amen. Tayari, amen. Kaambia nimemaliza. Piga makofi kwa Yesu. Haleluya. Dada, umemaliza? Kaambia tayari nishamaliza. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Dada akanipigia. Halo, kaka. Mwenyezi Mungu akubariki. Nikasema vipi? Tayari. Tayari. Haleluya. Haleluya. Ni Mungu ambaye anasikia maombi yetu. Haleluya, haleluya. Ni Mungu ambaye anajibu. Haleluya. Ni Mungu wa kweli. Haleluya. Yuko, tuko naye. Yuko katikati yetu. Haleluya, haleluya. Niseme nisiseme? Siku moja wenye ukoma walisimama mbali, akamwambia Bwana, ututakase, ututakase Bwana. Yesu akawaangalia, akawaonea huruma, akamwambia nendeni mkajionyeshe kwa wale makuhani waliowafukuza. Yaani hakusema kwamba muwe wazima mupone. Nendeni mkajionyeshe kwa wale makuhani waliowafukuza. Kwenda kule, wakiwa njiani wote wanakuta ni eme. Ukoma eme hamna. Haleluya, hakuna eme. Oh, haleluya. Mmoja akarudi. Haleluya. Akapiga magoti, Bwana. Yesu akasema wale wengine kenda wako wapi? Je, haikuwapasa na wao kurudi kumshukuru Bwana? Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Haleluya. Jamani, haleluya. Niseme nisiseme? Nitoboe nisoboe? Mimi imamu alitaka kunichinja Dar es Salaam, Temeke Mikoroshoni. Eti unichinje mimi? Umuone niliyefuatana naye. Fa mchezo ni Temeke Mikoroshoni. Nimechemuka, Yesu anaokoa. Yesu ni Bwana. Kuangalia tayari shakamatwa chini, nimeangushwa. Taka kuchinjwa. Unichinje mimi? Nilisukumiza huku, nguvu ilikotoka kumbe imetoka kwa mwenyewe. Haleluya. Baba, bonge la jitu nilikamata eme. Pu, kasema tayari huko. Haleluya. Nikakurupuka nikabana pembeni. Imamu anasema ningekuchinja wewe. Kaambia unichinje mimi? Hujaweza sasa, si unaona nimeliko. Wezi. Nikasema unataka kunichinja mimi? Kaambia Yesu ushughulikiwe. Kwa jina la Yesu, Yesu akuchinje. Amen, tayari. Nikaondoka. Hiyo nimesema tayari hiyo. Haleluya. Ni tayari. Haleluya. Kutoka pale kwenda nyumbani kwake, anaingia ndani, hamna kutoka nje tena. Homa homa.
Homa homa. Watu wakamwambia nenda kaombe msamaha. Si umempiga mlokole wewe? Kaombe msamaha, mzee utaondoka. Wafanya mchezo na ile mijitu milokole ile. Wewe unaona kama wajinga wajinga. Utaondoka mzee. Nenda kaombe msamaha kwenye kanisa lao kule, karibu na hospitali Temeke. Yaani anadhania kama mchezo. Siku ya pili hali mbaya. Anayaachia ndani. Kaambia tayari hiyo. Fa mchezo ni. Siku ya tatu kaambia tayari. Saa ngapi? La ilaha illallah Muhammad Rasul. Peleka kaburi watu wababa minyama kunguta amen tayari. Kwisha habari yake. Haleluya. Ringa na Bwana. Haleluya. Katika jina la Yesu. Haleluya. Wala hamna cha mafuta wala ni neno tu. Mbingu na nchi zimeumbwa kwa neno, sio kwa mafuta wala sio kwa maji, neno. Mungu anasema nimelituma neno langu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Haleluya. Niseme nisiseme? Roho Mtakatifu anasimamia neno, analiangalia neno, na Mungu mwenyewe amesimama kwenye neno. Mbingu na nchi zinatokana na neno lake Mungu. Kwa nini mnakuwa na mashaka? Yesu alipofufuka aliwaambia wanafunzi wake, akasema kwa nini mna mashaka mioyoni mwenu? Kwa nini mna hofu mioyoni mwenu? Tazameni ni mimi mwenyewe. Angalieni mikono yangu. Papaseni muangalie. Wakapapasa. Ah, Bwana. Bwana. Ah, Bwana. Kwanza mwanaume alivyo ajabu, milango ilifungwa nini? Hakuna sehemu alivyo. Wanashangaa papa yuko katikati yao. Ah, Bwana. Wanajiuliza amepitia wapi? Amepitia wapi? Fa mchezo na Yesu wewe. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Haleluya. Haleluya. Wewe unadhania milango itamzuia Yesu kuingia ndani? Fa mchezo ni. Wanashangaa Yesu, ah, Bwana. Watu wakati ni yeye. Ni yeye, ni yeye. Yesu mwenyewe akainua. Sasa ni mimi mwenyewe. Tazameni mikono yangu. Akasema amani iwe kwenu. Akasema kumbe ni yeye. Angalia mikono yangu. Ni mimi mwenyewe. Kumbukeni nilivyowaambia kipindi kile wakati kuteswa kwangu na kufa kwangu. Manabii walitabiri juu yangu kwamba nitakufa, siku ya tatu nitafufuka. Ni mimi mwenyewe. Wakapapasa mikono. Ah, kumbe ni mwenyewe. Akaonyesha ubavu walipopiga mkuki ukatoka na maji alafu na damu. Haleluya. Jamani, haleluya. Maji yanayotakasa, haleluya, yaliyotoka kwenye ubavu wa Yesu, haleluya. Damu ambaye isiyooza inayonena mema. Haleluya. Niseme nisiseme? Mwambie mwenzako ringa na Yesu kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Haleluya. Niseme nisiseme? Nitoboe nisoboe? Kigoma Waislamu walikataa, wakasema hatutaki kuhubiri, asihubiri mtu nani. Waliposikia yule msela anakuja kuhubiri mkutano, yule mwinjilisti Mustafa anakuja kuhubiri mkutano Okororo, wakasema anataka kuhubiri nani? Mustafa. Anasema hatutaki, tafanya fujo. Fanye fujo wakati kuna huyu hapa niko naye. Fanya mchezo wewe, ufanye fujo kwa Yesu, fanye fujo kwa Mungu Baba, unajitaka wewe? Fa mchezo ni. Wakazuia, wakatangaza kwenye misikiti. Baadaye kilichotokea, OCD wa mkoa akatuma kwenye email, mkutano huo na uruhusu uhubiriwe, na kuamuru mkuu wa kituo cha polisi Ilagala simamia huo mkutano, na mkuu wa wilaya awepo hapo. Kibali nacho akatoa. Mkuu nani, afisa mtendaji wa kata, afisa mtendaji wa kijiji, mgambo akawepo kwenye ule mkutano. Baadaye viongozi wakatangaza, tumesikia kuna watu wanataka kufanya fujo kwenye mkutano, waambieni karibu, tunawasubiri. Wakashangaa, wanatusubiri. Ndio sasa mmeamua kuja kufanya fujo kwenye mkutano, njoni, njoni mfanye fujo. Alafu kulikuwa na mabansa hawa wawili walikuwa wananilinda wakati napokwenda kulala, tuko nao nje. Kuna mlinzi security guard kule ndani nakolala chumbani, kuna mabansa wawili, imeshiba.
Mijitu tukitoka sasa watu wanaangalia hiyo mijitu hiyo. Kwenye mkutano siku ya kwanza Mungu akafanya fujo. Watu walitaka kufanya fujo. Sasa kukaja na fujo ya mbinguni. Siku ya kwanza ile kilichotokea, watu wakasema ngoja tukaone. Walipokuja Yesu sehemu kama hii hafanyagi makosa. Waliposema ngoja tukaone, na Yesu akasema ngoja niwaonyeshe. Amen, haleluya. Haleluya. Wakasema ngoja tukaone, na Yesu akasema ngoja niwaonyeshe. Nihubiri neno moja tu. Nihubiri neno. Ile nani kitokuta nini Methali. Methali ndio nilihubiri. Sema macho ya Bwana yako kila mahali, yakimchunguza mbaya na mwema. Neno moja tu, wala sio vifungu kidogo tu. Macho ya Bwana yako kila mahali. Wapi? Duniani. Yanachunguza mbaya na mwema. Nikasema macho ya Mungu yamekuona. Nasema una hirizi hapo ulipovaa. Wenzio tumevaa tai, wewe umevaa hirizi. Nasema imekula kwako. Kwa mganga ulipeleka jogoo umeliwa. Hiyo hirizi ina mavi ya kuku. Mganga kala kuku wako. Piga piga piga, dakika chache tu. Kabla naendelea nisikia kule, nikasema tayari fujo imeanza. Haleluya. Jamani, hata tunadondoka kule. Nikasema hata tudondoke tunaamuka na wewe. Haleluya. Jamani, haleluya. Nikalikamata liguu nikakanyaga katika jina la Yesu. Kaambia vijana kemea. Kemea, kemea, amen. Tayari. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Niseme nisiseme? Jamaa akaondoka akaenda nyumbani akaleta lifurushi minguo. Na ndipo niseme nisiseme? Jamani, nitoboe nisoboe? Ndipo nilipoona fimbo ya wachawi. Fimbo ya wachawi ina pembe mbili. Yaani kamti kako hivi pap, alafu huku kanapanda kako hivi na huku. Alafu hapa kamekatwa kako hivi huku. Akasema haka kafimbo ndio kama wakitaka kumla mtu anapigwa, wanakuja usiku, umelala, wanakugeuza, unakung'utwa kwenye mbavu hizi, Unakung'utwa wa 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 wa, tayari wanakugeuza upande wa pili, wa wa wa. Wakishamaliza wanaondoka, wanasemelea kuisha. Ukiamka asubuhi, kichomo, huwezi kuinua mikono hivi, kuisha habari yake. Huku kumeivilia huku, huku, baada ya muda mchache unatapika damu. Twende huko. Ile fimbo nilipasua pale, kaivunja, eme, piga moto na zile nguo zote, piga moto kwa jina la Yesu. Haleluya. Niseme nisiseme? Aliviringika pa, chukua yote tena. Haleluya. Nakufa, kaambia haufi hapa, wafagi watu. Hakuna mtu kufa hapa. Haleluya. Akasema nguo moja imebaki, kaambia sije mfuata nyumbani kwake nguo moja iliyobaki. Wakafuata, ilikuwa uvunguni mwa kitanda. Mama wa watu akaenda mke wake akachomoa nguo, tukachoma. Papa eme tayari. Mlokole. Haleluya. Haleluya. Mchungaji akatoa suruali, mimi nikatoa shati, nikamwambia sasa uvae. Mchungaji akatoa na sendo, akamwambia sasa kuchawi basi. Akamwambia ukiroga tu unaenda kufa kwa jina la Yesu. Hamna masuala mengine. Mimi sibembekagi, wachungaji ndio wana hekima, wainjilisti hatuna kahekima. Tajulikanaga mbele kwa mbele. Kaambia wewe ukiendelea kuroga kufa na ufe. Full stop. Mungu ataleta zaliwa wengine watafidia wewe. Kisha habari yako. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Hey, haleluya. Niseme nisiseme? Nitoboe nisoboe? Hebu mwachie Roho Mtakatifu maisha yako, uone utamu wa wokovu. Kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Niseme nisiseme? Kwa dunia sasa jinsi ilivyochanganyikiwa, watu hawana mwelekeo, watu hawana majibu. Hebu mwacheni Roho Mtakatifu, mpe nafasi katika maisha yako, Umtegemee uone. Uone. Roho Mtakatifu hawezi kukuangusha. Roho Mtakatifu hawezi kukupoteza. Roho Mtakatifu, hata Yesu mwenyewe alijawa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Niseme nisiseme, nitoboe nisitoboe, Mungu niliye naye najivunia naye, naringa naye. Haleluya. Nampenda Mungu wa kilokole. Haleluya. Siku moja nilienda Ubungo, nani Tegeta Nyash kule Tegeta Bunju, nikaenda kumsema kwa mchungaji Lazaro. Sema Yesu nimemaliza. Wakati narudi, naomba niazime hicho kiti. Wakati narudi, Yesu Bwana acha huyu mtu, achana naye. Haleluya. Nimepanda gari kutoka kule moja kwa moja mpaka Ubungo, stendi ya Ubungo kule tunaita stendi ya mawasiliano. Nikateremka pale. Baadaye nikapanda gari nyingine kutoka pale mawasiliano kwenda Temeke, magari ambayo yanapita mpaka Tandika. Nikapanda ile gari. Nikakaa kwenye kiti cha, nimetulia na Biblia yangu nimeweka pembeni. Tumetoka Ubungo tumekuja moja kwa moja pale Kiplift tumepita. Ukienda mbele kidogo kuna sehemu wanaita Extend. Gari ikasimama daladala. Akaingia dada mmoja amefunga ajabu papa. Akaingia pap, akakaa kiti cha mbele hiki hapa. Mimi niko hapa, yeye akakaa hapa. Na mwingine akawa amekaa hapa. Hapa nilipokaa mimi kuna mwingine yuko hapa. Mimi nimetulia, wala sina mpango wa kuhubiri. Wala sijasema Bwana asifiwe. Nimetulia na baba yangu na nyuklia ya Biblia nimeweka pembeni. Haleluya. Ndio maana nakwambia kuna raha kumtegemea Roho Mtakatifu. Haleluya. Jamani, haleluya. Nimekaa kidogo tu, dada wa watu ameingia. Gari imeanza tu, dada wa watu akaanza kupata shida. Akaanza Huyu jamaa anamshangaa, nani amemgusa huyu mama? Huyu dada ameguswa na nani? Mimi nimeshaelewa, nikasema Yesu wewe jeuri. Yaani mpaka kwenye daladala unafanya vituko. Haleluya. Piga makofi kwa huyu hapa yenyewe. Yesu, haleluya. Haleluya. Mimi niko kimya. Moyoni nikasema Mungu shusha moto, shusha moto. Niliposema shusha moto, naungua, naungua. Sasa huyu mwingine akatoka, sasa wewe dada unaungua, kuna moto hapa. Nikaona huyu anasumbua, nikatoka kwenye kiti, nikaona sasa Yesu jitwalie utukufu. Sasa pepo chini kwa jina la Yesu. Toka! Jina toka! Pokea uzima, amen. Tayari. Haleluya. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Haleluya. Niseme nisiseme? Dereva alipoangalia watu wa mle ndani, dereva anasikia anasema, Bwana Yesu asifiwe. Baba mchezo wewe. Piga makofi kwa huyu hapa aliye hai. Haleluya, haleluya. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Hebu mwachie Roho Mtakatifu atawale maisha yako. Jivunie Roho Mtakatifu. Ukitembea duniani, tembea na nguvu ya Roho Mtakatifu. Utamuona Mungu atakachokifanya. Haleluya. Jamani, haleluya. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Mimi nimemuona Mungu wa kilokole. Haleluya. Niseme nisiseme? Nimeteremka pale, hadi nimeenda moja kwa moja, watu wakawa wanacheka, wanageuka, naambia Yesu anakuangalia wewe, sio mimi. Haleluya. Jamani, haleluya. Naomba kanisa hili, naomba kama mnataka kuona mambo ya ajabu kwa Mungu aliye hai, mtegemee Roho Mtakatifu sasa, uone kitakachotendeka. Haleluya. Niseme nisiseme? Hata kama Mungu alikuwa hataki kusema na wewe, atasema na wewe usiku. Haleluya. Haleluya. Maana yake moyo wote utakuwa umetawaliwa na Roho Mtakatifu, na hicho ndicho anachokitaka Mungu katika maisha ya mwanadamu katika kizazi cha leo na sasa, hali jinsi ilivyo.
Tegemee Roho Mtakatifu katika maisha yako. Haleluya, haleluya. Jamani, sitaki nikuchoshe. Haleluya. Kumbukumbu la Torati 7:18-19. Kumbukumbu la Torati 7 mstari wa 18, 19.
Usiwaogope, kumbuka sana Bwana Mungu wako alivyomfanya Farao na Misri yote.
Ehe. Alivyomfanya Farao na Misri yote.
Uyakumbuke hayo majaribu makuu yaliyoyaona macho yako, na hizo ishara na maajabu na mkono wa nguvu na mkono ulionyoka aliyokutolea nje Bwana Mungu wako.
Ehe. Na maajabu wa mkono wa nguvu, una mkono ulionyoshwa. Mungu wako.
Ndivyo atakavyowafanya Bwana Mungu wako mataifa yote unaowaogopa.
Unaowaogopa Mungu atawashughulikia. Haleluya, haleluya. Mwambie mwenzako usiogope. Kumbuka Mungu anavyokumbusha yale aliyoyafanya Mungu katika nchi ya Misri. Leo historia imeshathibitika. Mungu alitenda maajabu nchi ya Misri. Hakuna mtu asiyefahamu. MKristo anafahamu, Muislamu anafahamu. Muislamu anasema Firauni alishughulikiwa na Mwenyezi Mungu. Haleluya. Yaani Firauni maana yake Farao alishughulikiwa na Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu huyo sio mwingine bali ni Mungu wetu Yesu. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Haleluya. Jamani, haleluya. Huyo ndio Mungu wa kweli. Haleluya. Anaitwa mfalme wa wafalme. Haleluya. Anaitwa moto ulao. Haleluya. Anaitwa niko ambaye niko. Haleluya. Anaitwa nuru ya ulimwengu. Haleluya. Yeye anaitwa mkate wa uzima. Haleluya. Yeye anaweza. Haleluya. Hebu onja kwa jina la Yesu ufaidi yaliyotoka kwake. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Haleluya. Niseme nisiseme, nitoboe nisoboe, Mungu huyu anaweza. Haleluya. Hata malaika walithibitisha kufufuka kwake. Malaika walithibitisha kufufuka kwa Yesu. Na mimi na neno linathibitisha, na malaika walithibitisha. Haleluya. Mathayo 28. Mathayo 28 mstari wa kwanza 7. Haraka haraka watu waende nyumbani mapema, sitaki kuwachosha hapa. Mathayo 28 mstari wa kwanza 7.
Hata Sabato ilipokwisha, ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena
Hata sabato ilipokwisha, Maria Magdalena na Mariamu yule wa pili.
na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni,
Sawa. Malaika wa Bwana alishuka kutoka juu mbinguni.
akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia.
Yaani lile jiwe ambalo lilikuwa limewekwa mlangoni, baada ya Yesu kuzikwa, jiwe likazuiwa pale. Malaika alichofanya, alitoka juu papa, akalichukua lile vijiwe, akaliviringisha papa, akalifanyia kama kiti, akalikalia. Endelea.
Na sura yake ilikuwa kama umeme,
Sura yake ilikuwa kama umeme.
na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu.
Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu.
Malaika akajibu
Malaika akajibu